Tukiungana naye kwa sala na maombi, lakini pia pamoja na neno la Mungu. Na mimi nimesimama hapa kwa ajili ya kutafakarisha neno la Mungu ambalo litakuwa msaada kwake katika maisha yake anayokwenda kuianzisha, maisha matakatifu ya ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kabla sijaanza kutafakari, naomba niombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu mtakatifu, mtakatifu uliye hai, Baba, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuheshimu. Sante kwa siku hii ya leo uliyoifanya, nasi tuko mahali hapa tukifurahi na kuishangilia. Sante kwa ajili ya Pieta uliyemuumba na ukamwazia mawazo mazuri na leo yamekamilika. Sante pia kwa sisi wote tuliokusanyika hapa ili kufurahi na kushangilia pamoja naye. Tunakualika uwe katikati yetu, Mungu wetu uliye hai, utuongoze katika kila jambo linalokwenda kufanyika mahali hapa. Lakini tunakwenda kujifunza neno lako, si tu kwa ajili ya Pieta, lakini kwa sisi sote ambao tuko hapa, likatufae na kutusaidia. Zaidi ya yote kwa ajili ya Pieta, zaidi likamfae na kumsaidia katika maisha yake mapya ya ndoa takatifu anayokwenda kuianza hapo baadaye. Tunakushukuru Mungu wetu, Baba yetu uliye mbinguni, tunaamini utakuwa pamoja nasi. Ni kwa njia ya Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Kila mmoja aseme amina. Tutaangalia maneno ya Mungu, tunaweza tukasema yanaweza kuwa ya hosia, ndani yake maelekezo, ndani yake maonyo, ndani yake mafundisho. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu lipo sehemu zote, ukilipeleka kwenye maonyo lipo, kwenye kufundisha linaenda, kwenye maelekezo. Na baadaye tutaangalia Mithali sura ya 18 mstari wa 22, na tutamalizia na Mithali sura ya 30 mstari wa 10 na wa 11. Nitasoma. Bali yuheri mumewe, hii nasoma Yoshua bin Sira sura ya 26 mstari wa kwanza hadi wa 4. Bali yuheri mumewe akipata mke mwema, hata jumla ya siku zake zitakuwa maradufu. Mwanamke hodari humfurahisha mumewe, naye ataitimiza miaka yake katika amani. Mke mwema ndiye tunu bora, mcha Bwana atatunukiwa huyo kifuani pake. Kwamba mtu ni tajiri au kwamba ni maskini, moyo mwema humwia siku zote uso wa kuchangamka. Tukiangalia Mithali sura ya 18 aya 22, tunzi wa Mithali anasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Tunapokwenda Mithali sura ya 31 mstari ule wa 10 na wa 11, anasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Mstari wa 11, moyo wa mmewe humwamini, wala hataona kupata mapato. Tumsifu Yesu Kristo. Labda nitoe mfano. Unaponunua ndizi mbichi au ndizi mbivu, na wewe alianza mahusiano ya urafiki ya uchumba. Sina haja ya kurudi kwenye maisha ya uchumba, huko mlishafundishwa na katekista aliwafundisha. Lakini baadaye amefikia hatua hii ya kufunga ndoa, bado anafurahisha na vile vitu vya nje, anafurahishwa na ganda, anafurahishwa na ganda la ndizi liko nje, alipenda linavutia. Lakini Pieta utakapofika ndani, lazima Filipo aone nini? Aone ndizi iliyoko ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa siri yake ni nini? Ndugu zangu, maisha ya ndoa sivyo tunavyofikiria. Maisha ya ndoa maana yake ni nini? Unapompenda mchumba kwa nje, wewe Kufurahiana, hakuna kutukanana, ni kumwita mpenzi, ni kumwita hani, yaani utampa majina mazuri mpaka ya mwisho. Lakini mkishaingia kwenye maisha, yale yote taratibu yanaisha. Kwa nini? Wakati mwingine umeona mapungufu alionayo ukayasahau ule upendo wa nini wa kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Pieta, unakwenda kuanza maisha mapya. Maandiko yanasema kwamba heri mtu akipata mke mwema. Wema ni upi? Nataka sasa nije kwenye tafasiri ya ganda la ndizi. Wema ni nini? Wema sio hali ya nje. Wema ni hali ya ndani. Wema ni moyo wa ndani. Wema ni utu wa ndani. Hiyo ndiyo ndizi tunayokwenda kuila. Tumsifu Yesu Kristo. Wema wa ndani maana yake ile kutambua kwamba Filipo huyu ni wa kwangu maisha yangu yote, awe na kitu asiwe na kitu, awe maskini asiwe maskini, vyovyote vile ilivyo, huyu ni wa kwangu mpaka kifo. Hiyo ndio maana yake. Sasa tukibaki kwa yale uliyoyaona nje kwa Filipo, ukashindwa kuzama ndani, wakati mwingine maisha yakafika hatua yakawa shida, ule wema unaondoka. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe mwandishi anaposema heri mtu akipata mke mwema, anatamani ule wema wa ndani unaomfanya huyu mme utakapofika kule, hakika seme kwa kweli mke wangu, kwa kweli mke wangu, yani sikukosea, yani sikubahatisha, ni kama vile Roho Mtakatifu aliniongoza. Kwa nini? Kuna vitu ndani anaona vinatokeza vinavyompa matumaini ya kesho. Tumsifu Yesu Kristo. Vinavyompa matumaini ya kesho. Kumbe Pieta, neno la Mungu linaposema na mke mwema nani awezaye kumuona? Si kila mwanamke duniani anaweza kawa mwema. Wema ni neema. Wema ni neema ya Mungu ndani ya mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini lengo la Mungu ana maana kila mwanamke awe mwema. Lakini kwa nini wengine hatuna huo wema? Ni kwa sababu tumeshindwa kutambua nafasi zetu kama wamama katika maisha. Na hivyo tunafikiri kwamba mwanaume ataendelea kukuangalia kwa vile alivyokuona mwanzoni uking'aa. Wakati mwingine hata kama bado unang'aa au hung'ai, bado ule wema wako ulioko ndani unamvuta kukuona unang'aa hata kama hung'ai tena. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe Mwenyezi Mungu anakuita leo ukawe mama wa familia. Lazima utambue mambo yafuatayo. Huu wema ambao Mwenyezi Mungu anausema wa ndani, ambao ndilo chungwa la ndani, ambayo ndiyo ndizi ya ndani. Mtu anapovutwa na ule mwanga wa nje, ule mvuto wa nje unamvuta kula kilichoko ndani. Manake ifikie hatua uonyeshe huo wema kwa mume wako Filipo, ili Filipo afikie hatua akuone siku zote katika maisha yako unang'aa muda wote. Tumsifu Yesu Kristo. Asifikie hatua akakuchoka, akahisi kwamba pengine nilivutwa na lile ganda la nje, nilivutwa na ule uzuri wa nje, lakini ndani nahisi kama ninachoka, ndani nahisi kama ninakufa. Ukawa kama vile Delila. Samson alipomuona akasema, hakika huyu ndiye mwanamke wa kuweka ndani nioe, lakini hakujua ndani ya Delila kulikuwa na hila. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana maandiko yanasema kwamba huyu mwanamke mwema apatikane wapi? Kima chake chapita kima cha marijani. Maana yake marijani ni madini ya thamani kwa Wayahudi, ambayo ilikuwa inapita madini zote. Lakini huyu mwandishi anasema kwamba huyu mwanamke mwema anapita hiyo madini, anapita hicho kima cha marijani. Maana yake ni nini? Hata kama ungekuta fahari, hata kama ungekuwa ni tajiri, hata kama ungekuwa na kitu, kama ndani hakuna maelewano, hakuna amani, hakuna masikilizano, hakuna wema, ni sawa na kazi bure. Tumsifu Yesu Kristo. Pieta, ukiona tumekusanyika hapa wamama, kila mtu ana siri yake kwenye ndoa yake. Kuna mtu anafarijiwa na muonekano wa nje, amevaa amependeza, anavuta, mtaka kweli huyu mama na neema, amependeza kweli, anaonekana na mvuto kweli, Lakini kama ungemsogelea ukamuuliza akakupa siri iliyoko ndani ya ndoa, ungesema kama ni hivyo mimi siingii. Tumsifu Yesu Kristo. Kama ni hivyo mimi siingii. Nishawahi kukutana na mama aliyesema baada ya kuwa mtoto wangu ameshuhudia maisha ya mimi na baba yake, aliahirisha kuenda kwenye maisha ya ndoa, akaenda kuwa sister. Yaani akatamani kuwa mtawa kwa sababu ya maisha aliyoona ya wazazi wake. Hakutamani kuishi maisha ya ndoa. Pieta, tunapokuwaza mama, unakwenda kuanza maisha mapya. Ni kweli kabisa cha kumshukuru Mungu, wewe na Filipo mnamjua Mungu, lakini kumjua Mungu sio mwisho. Shetani ni mjanja kuliko tunavyofikiria. Adamu na Eva walipokuwa katika bustani, Mungu aliweka mahali salama kabisa, pana kila kitu, lakini bado shetani aliwatafuta kwa mbinu zote mpaka akawapata, na alipowapata alianza kwa mwanamke. Tumsifu Yesu Kristo. Ndiyo maana jiulize, kwa nini Biblia haisemi hivi? Apataye mme mwema au mme mwema tumpate wapi? Sijawahi mahali panapoandikwa hivyo nikafahamu. Mme mwema tumpate wapi? Ni andiko gani utalikuta hapo? Biblia nzima haimuelezei mwanaume sana, inamlenga mwanamke. Tafasiri yake ni nini? Tangu shetani alipomwangusha Eva, majukumu yote ya kulinda ndoa yamekabidhiwa mwanamke. Amebebeshwa mzigo mzito, na ndiyo maana hata akikosea kosa dogo linaonekana ni kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ulishaona mwanaume anaiacha nyumba, watu wanashangaa sana. Hata kama wakishangaa ni kawaida, wala hawataharuki sana, ila wewe mama, nyanyuka uache nyumba, kila mtu atataharuki na kila mtu atakulani. Mwanamke gani? Yaani kwa asilimia kubwa kosa la mama linakuwaga kubwa kuliko kosa la nani? La baba. Kumbe Pieta, tunakuasa leo vile ambavyo ulikuwa ni ndizi iliyokuwa inang'ara tangu sasa, basi ule utu wako wa ndani, ile ndizi yako ya ndani ya moyo, lile chungwa lako la ndani ya moyo, Filipo alione maisha yake yote. Wema wako usikatike, ile heshima uliko unamuonyesha. Ukimwona amefika nyumbani, inawezekana unampigia goti wakati wa kumpa maji. Mpaka maisha yenu yote endelee kumpiga nini? Goti. Kama ulikuwa unamuonyesha kutetemeka, unamuhofu akifika nyumbani kukutembelea, mchumba wangu amefika, manake tunategemea hayo maisha uyaendeleze katika ndoa yako yote, yasiishie mwanzoni, ili maisha yako yawe na furaha. Lakini cha pili, mlango wa baraka katika familia unatokana asilimia kubwa na mama. Mlango wa mafanikio asilimia kubwa ni mama. Tumsifu Yesu Kristo. Ngoja nikuambie siri moja. Mnaweza mkawa mmepungukiwa na kitu ndani. Aidha pengine ni mtoto amekosa ada ya kwenda shule. Baba akipungukiwa akiona ameishiwa, yeye amefika mwisho, hahangaiki. Lakini mama uko lazi kwenda hata kukopa kwa jirani, kwenda kukopa kwenye vikoba, haujui utalipaje, lakini mtoto afanyeje? Asome. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe uchungu wa mama wa kutamani maisha yawe bora, Mwenyezi Mungu aliwachia ndani yetu ili ule uchungu utupelekee kumkaribia Mungu zaidi kwa ajili ya kuziombea familia zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ukirudi katika huyo huyo Mithali, anasema apataye mke apata kitu chema, naye amepata kibali kwa Bwana. Wewe ni kibali kwa Filipo. Kuna mambo yumkini katika maisha yake hayajakaa sawa. Wewe utakapofika huko uende ukayaweke vizuri, na utayawekaje vizuri? Ndio ile neema nimeisema, utakapotambua nafasi ya Mungu kuthaminiana. Mungu wetu na Baba yetu mwema uliye hai, tazama sisi kama watumishi wako tumenyosha mikono juu ya binti Pieta na wengine wenye mapenzi mema tulioko katika ukumbi huu, tumenyosha mikono ya baraka kwa ajili ya kumwombea heri kwako. Tazama tunamleta mikononi mwako Mungu wetu uliye hai. Neno lako linasema kilicho mikononi mwako hakuna mwenye uwezo wa kukipokonya. Tunaamini ndoa hii imeanza na baraka. Ule wema ambao umefunua kupitia Biblia kwamba mwanamke mwema ni nani awezaye kumuona.
Tunaomba Mungu kwa neema yako kamsaidie, ili Filipo atakapokwenda kuishi na mke wake huyu mtarajiwa aweze kuona wema huo ndani ya moyo wake ukijifunua siku kwa siku, na ukampatia baraka na neema tele katika maisha yao mapya matakatifu ya ndoa wanayokwenda kuianzisha. Tunakualika Mungu wetu uliye hai, usimpungukie. Tunafunga milango yote ya shetani, hila zake zote na maadui wote wa nje na wa ndani, wasipate nafasi katika maisha haya mapya ya ndoa yanayokwenda kuanzishwa pamoja na mme wake mtarajiwa Filipo. Mungu wetu ukawasaidia kwa msaada wako mkuu. Ukiwa pamoja nao hawawezi kupungukiwa. Neno lako linasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Kisitokee kitu chochote Mungu kuwa juu yao na kuwapinga katika maisha yao ya ndoa. Endelea kuimimina neema juu yao, juu ya neema, ili waweze kufurahi mwanzo wa ndoa mpaka mwisho wa maisha yao. Tunaomba hayo kupitia jina la Yesu Kristo mwanao, na kila mmoja aseme amina.